Katika tukio lililoshuhudiwa na viongozi mbalimbali wa bara la Afrika na wageni waalikwa kutoka mataifa ya mbali, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amezindua rasmi Grand Ethiopian Renaissance Dam, mradi mkubwa zaidi wa kuzalisha umeme wa maji barani Afrika wenye thamani ya dola bilioni 5. Sherehe hiyo imeelezwa kama siku ya kihistoria kwa Waethiopia na kwa bara la Afrika kwa ujumla, ikiwakilisha zaidi mwongo mmoja wa jitihada, mabishano, matumaini na changamoto. Wazo la kujenga bwawa kubwa kwenye mto Nile lilianza kupigiwa debe mwanzoni mwa miaka ya 2000, lakini utekelezaji wa kweli ulianza mwaka 2011 wakati taifa lilikuwa limeamua kuwekeza kwa rasilimali zake zenyewe. Kwa Ethiopia, taifa lenye watu zaidi ya milioni 120, nishati ya umeme imekuwa ikihesabiwa kama moja ya vikwazo vikuu vya maendeleo. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya wananchi walikuwa hawana upatikanaji wa umeme wa uhakika. Ndiyo maana GERD iliibuliwa kama mradi wa kizazi, mradi ambao ungebadilisha sura ya taifa milele. Miongoni mwa Waethiopia, ujenzi wa bwawa hili ulihusishwa na hisia kali ya utaifa. Hata katika nyakati ambapo uchumi ulikuwa unadorora na vita vya ndani vilikuwa vinatikisa taifa, wananchi waliendelea kuchanga kwa njia ya kununua hati maalum za uwekezaji ili kuhakikisha mradi haukomei njiani. GERD au GERD, Great Ethiopian Renaissance Dam, ikawa sio tu mradi wa serikali bali ishara ya mshikamano wa kitaifa. GERD, yani GERD, Great Ethiopian Renaissance Dam, lina urefu wa zaidi ya mita 145 na urefu wa ukuta wake unazidi kilomita 1.8. Likiwa na uwezo wa megawatt 6,000, bwawa hili linatazamiwa kuwa kituo kikubwa zaidi cha kuzalisha umeme barani Afrika na moja kati ya vikubwa zaidi duniani. Litahifadhi maji katika hifadhi yenye uwezo wa zaidi ya bilioni 7 za mita za ujazo na hivyo kuligeuza kuwa chanzo kuu cha nguvu na udhabiti wa nishati. Kwa Ethiopia, bwawa hili ni zaidi ya saruji na maji, ni ishara ya kujitegemea kwa udhubutu wa kisasa. Mradi huu utaunganisha mabilioni ya Waethiopia kwenye gridi ya taifa, kupunguza utegemezi wa kuni na makaa na kuboresha maisha ya vijijini. Nishati ya bei nafuu itafungua milango ya uwekezaji, kuongeza uzalishaji wa viwandani na nafasi za ajira. Na kwa Abiy Ahmed, uzinduzi huu ni kielelezo cha uongozi wake na urithi wa kisiasa atakaouacha. Katika sherehe hiyo, viongozi wa Afrika walisisitiza kuwa GERD sio ya Ethiopia pekee bali ni mradi wa bara lote. Kwa mataifa jirani kama Sudan, Djibouti na Kenya, mradi huu unafungua uwezekano wa kununua umeme wa bei nafuu kutoka Ethiopia. Kwa bara ambalo zaidi ya nusu ya wakazi wake bado hawana umeme wa uhakika, GERD ni mfano wa kile kinachowezekana pale mataifa ya Afrika yanapowekeza kwenye rasilimali zao wenyewe. Na kwa Umoja wa Afrika, huu ni ushindi wa ndoto ya Ajenda 2063 inayolenga kujitegemea kwa nishati na miundombinu. Licha ya shangwe, Great Ethiopian Renaissance Dam limekuwa kituo cha mvuto wa kikanda. Misri ikiwa taifa linalotegemea mto Nile kwa zaidi ya asilimia 90 ya mahitaji yake ya maji, Cairo imetishia mara kadhaa kuchukua hatua kali endapo bwawa hilo litapunguza mtiririko wa maji kuelekea chini ya mto. Nchi ya Sudan imekuwa na msimamo wa kubadilika, ikiona faida za kudhibiti mafuriko na kuongeza umeme, lakini pia ikihofia usalama wa bwawa lenye ukubwa huu mkubwa. Mataifa ya Magharibi na mashirika ya kimataifa wamehusisha suala hili na usalama wa kikanda, wakionya kuwa mzozo wa maji unaweza kugeuka mgogoro mkubwa wa kidiplomasia au hata kijeshi. Kwa wachambuzi, bwawa hili limegeuka kuwa kadi ya kisiasa ambayo Ethiopia inaweza kuitumia kuimarisha nafasi yake katika eneo la pembe ya Afrika. Uzinduzi wa Grand Renaissance Dam ni fimbo la kujivunia. Ni uthibitisho kwamba taifa linaweza kusimama kwa miguu yake na kufanikisha mradi wa kiwango cha dunia bila kutegemea kikamilifu misaada ya kigeni. Kwa Afrika ni ishara ya kizazi kipya cha maendeleo, kizazi kinachoweza kuandika upya simulizi la bara lisilotegemea tu malighafi, bali pia linajenga miundombinu ya kimkakati. Hata hivyo, changamoto za kidiplomasia na usalama bado zipo. Swali kubwa linasalia, je, Grand Ethiopian Renaissance Dam itabaki kuwa ishara ya mshikamano wa bara au kisima cha mizozo ya kikanda?